Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuposti hapa video ambazo alikuwa akifanyiwa wanaita ni nini? Wanaita ni marekebisho ya uso au urembo wa uso. Hapo bwana alikuwa akifanyiwa hiyo kitu, tutaenda kusoma inaitwaje kitaalam. Na amekuja hapa na kuposti hivi na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli, ni kwa faida ya wale ambao kila siku alikuwa anamuuliza kwamba Mange Kimambi bwana anatumia nini kwenye uso wake, mbona uso wake uko mzuri, mbona uso wake unang'ara kila siku, why, yeye anatumia nini? Na anadai kwamba sio tu watu wa kawaida bali pia hata wafanyabiashara pia walikuwa wanamuuliza kwamba ni product gani ambayo anatumia inaofanya uso wake unakuwa mzuri namna hiyo. So amekuja hapa na kuposti na kuambia watu kwamba ni kitu gani ambacho anakitumia,
You want the pen in it? Mm-hmm. You want me to take a video? If you post it on Instagram, you could tag me.
Okay, I will tag you.
ambako Mange Kimambi anasema nimekuwa naulizwa mno kwenye DM pamoja na WhatsApp anatumia nini usoni. Mkiwa mnataka niwaambie products nazotumia na skin routine. Kila nikiposti video maswali ndiyo hayo hayo na siwezi kujibu mtu mmoja mmoja. So I hope hii posti itawajibu wote. Mpaka wauza vipodozi Tanzania wanataka kujua natumia nini usoni, kwa sababu uso wake unang'ara kwelikweli. Anasema naomba muelewe kuwa mwanamke ukishafika miaka 40 kwenda mbele, especially ukishafika miaka 45 kama kina Mange Kimambi, product pekee hazifanyi kazi. Maana ni kama kipindi kwamba hazifanyi kazi kama kipindi ulivyokuwa kijana. Hatutumie product expensive kiasi gani, zitadunda tu kama hufanyi treatment zingine. Ni lazima ufanye treatments ndio utaona products zinafanya kazi. Mimi huwa nafanya facials, micro needling pamoja na product za maana ili skin yangu iweze kuglow. Nafanya moja kwamba nafanya moja facial kila mwezi, yani nafanya hiyo facial sasa moja kila mwezi, itaitwa hydrofacial. Nafanya micro needling twice a year au mara tatu kwa mwaka, ila nilipoanza mara ya kwanza nilifanya micro needling tatu kwa mpigo, so now nafanya micro needling za maintenance na sio micro needling ya kawaida. Nafanya ile ya PRP au inaitwa exomes. Video hazina filter yoyote, nimetumia kamera ya kawaida kabisa. Product nazotumia na skin routine nzima nitawapostia huko Novemba kwenye app na kwenye subscription channel ya hapa Instagram. Haya sasa naomba DM za watu za vitu vya maana, vitu vya ukombozi. Sipendi kutoka nje ya topic ya siasa, ila kila nikiposti video DM na WhatsApp inajaa comment za please, naomba niambie unatumia nini usoni, sema no reform no election. Huyo nesi aliniomba ni mtagi kama mnavyomsikia hapo, ila naogopa hachelewi kufuatwa, akaambiwa anitilie sumu kwenye hizo nido. Nife taratibu. So Mange Kimambi bwana anajihami muda wote. Anasema nesi alimuomba amtagi lakini anaogopa. Kwa sababu kwa Mange Kimambi sasa hii tutatoa wapi? Si watatubabua na sindano za kudungia nyashi. Huyu akaja akasema zipo, mbona labda uzijui tu na zinafanya vizuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba wapi kipenzi ni katoe huu au zemie. Yakasema pia kwamba kwa Zanzibar zipo Michenzani Mall, first floor.
Huyu akaja akasema dada, umeanza kututoa kwenye reli sasa, mama la mama. Huyu akasema kwamba ukisoma mpaka mwisho utaelewa kuwa hatutoki kwenye reli, bali wewe ndo utajitoa mwenyewe. Kwa sababu kwamba ni kweli, make sisi wengine tunamjua ni mwanaharakati. Sasa hayo mambo yake mengine nahisi angetafuta namna ya kuyaposti. Huyu akaja akasema pia kwamba umechukua hatua gani baada ya kuona Mange Kimambi ameingia kwenye reli? Umeingia mtaani kupigania haki yako au umekalisha makalio yako hapo kama mjinga? Umesubscribe kwenye hapo na IG yake. Hebu mwacheni Mange Kimambi, nyie endeleeni na uoga. Kwa sababu kwamba kwa hiyo dada Mange 40 umefika. Mange Kimambi akasema sio 40 tu my dear, mimi nina miaka 45. Huyu akaja akasema kwamba kama huna uwezo wa kufanya hivyo, je, naweza kutumia kile kifaa cha Dema roller mwenyewe nyumbani. Huyu akasema kwamba samahani, jamani, hiyo usoni ni damu. Mange Kimambi akasema ndio. Huyu akasema kwamba mwili umenisisimka kweli kweli, nilikuwa sitaki kuamini kama hiyo ni damu. Kwa sababu kwamba yes ni damu, haumii. Tunakupaka ganzi kabla ya huduma. Huyu akaja akasema pia kwamba uso wangu ni korofi sana, hausikii mafuta. Mnapatikana wapi nyie? Huyu akasema pia kwamba micro needling ni nzuri sana for age. Huyu akasema pia kwamba hii huduma huku Tanzania ipo kweli? Na kama ipo basi bei itakuwa ni ya kujenga nyumba kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nenda Doors Beauty Store. Unatoka umeglow kama pipi. Kwa sababu kwamba hii posti mnaweza weka zile emoji zenu sasa za kucheka. Akasema kwamba nikajua umemwagiwa tindikali usoni na wasiojulikana ise. Akasema kwamba tunaweza kuweka emoji za kushangaa dada. Kwa sababu Mange Kimambi bwana akapiga marufuku emoji za kucheka kwenye posti yake yoyote ambayo anakuwa anaposti. Akaja akasema pia kwamba tunaogopa hata kucheka sasa hivi Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba hizo ni damu ama. Huyu akaja akasema du, nyie nini hicho?